Okay, ale tu manake tu manake olu malu di.
Baada ya kusambaa kwa video ya CCTV kamera ikionyesha tukio la ajali ya basi la abiria la mwendokasi kugongana na gari dogo eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam, juhudi mbalimbali zilifanyika kumpata Mohamed Mhando ambaye kwenye video hiyo ameonekana akikimbia baada ya mwendokasi kugonga duka lililokuwa amekaa nje. Sasa Mhando yeye anadai ni mlinzi katika duka hilo ambalo basi la mwendokasi limegonga asubuhi ya jana. Hapa anaeleza tukio zima lilivyokuwa. Anadai yule aliyogongwa mbele yangu hali yake haikuwa nzuri, tulimtoa tukamuweka hapa mbele, lakini hali yake haikuwa nzuri. Alikuwa anaonyesha kwamba anapumua, lakini hali yake haikuwa nzuri, hakuwa anaweza kuzungumza. Wakati gari mbili zinakutana, nilijua mwendokasi ulitoa upande wake ili kunusuru, nikaona kanilenga mimi. Ningekuwa hapa ningekuwa mmoja wa wale. Kuhusu kumsukuma aliyekuwa mbele yangu, gari ilikuwa ni speed sana. Kwanza kila mtu na nafsi yake kwanza kwenye matukio kama lile unaweza kumwacha hadi mwanao. So hapa nakuwekea video yake umsikilize huyo kijana alichokuwa kikizungumza.
Kaka, habari?
Salamu.
Naam, kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Mhando.
Mohamed, ulikuwepo maeneo haya kuanzia muda gani?
Hapa nipo niseme kwamba nimekesha hapa.
Umekesha. Unaweza ukatuhadisia au ukatusimulia ilikuwaje siku ya leo ambapo mwendo kasi ilikuwa inagongana na gari dogo na hatimaye kuja kugonga maeneo haya?
Ni sawa majira ya saa 12:10. Mwana bwana, nikiwa maeneo yangu ya kazi. Mwana ndio ilipotoka mwendo kasi ikiwa inatokea feri kuelekea kama Ubungo na gari ndogo kutoka Jamhuri ambayo ikawa ikakutana kwenye makutano hapo. Wakagongana hapo. Baada ya kugongana hapo, huyu mwendo kasi alikuja kuyavamia haya maduka huku kwa sababu alikuwa anatoa ule upande wake baada ya kuona tayari nishafika. Sasa ile kutoa upande wake kwa sababu alikuwa spidi sana. Umeona bwana, ikamshinda kurudisha. Hatimaye ndo akafanya uharibifu huo uliokuwepo hapo. Lakini alikuwa spidi kweli kweli.
Na kuna mtu alikuwa yuko mbele yako ambaye anaonekana naye aligongwa. Wakati unamwokoa hali yake ilikuwaje?
Yule hali yake ilikuwa bado sio nzuri kwa sababu tulimtoa pale kweli tukamweka hapa mbele, lakini hali yake ikawa bado sio nzuri. Alikuwa anaonyesha kwamba anapumua, lakini hali yake ilikuwa sio nzuri kwamba hawezi kuzungumza.
Alikuwa anaonekana. Na wewe tunaona uliweza kunyanyuka kwenye kiti na kukimbia wakati ile gari inakuja, mawazo yako yalikuwa yako wapi na nini sana sana kilikupa ujasiri wa kuweza kunyanyuka kukimbia?
Kwa sababu kwanza nimeona kabisa kwamba wakati wanakutana hizi gari mbili zinakutana kati ya mwendokasi na gari ndogo zilipokutana pale, nikajua kabisa baada ya mwendokasi ile kutoa kwamba anatoa upande wake ili aweze kujinusuru, ndio nikamuona kabisa kanilenga mimi, na kama ulivyoona kwamba yani breki ikakuja kuishia hapa ambapo mimi nilikaa. Unaelewa? Kwa maana hiyo kwamba ningekuwepo hapo na mimi ningekuwa mmoja wa wale. Sasa baada ya kuiona kwamba hii kweli iko kwenye uelekeo wangu, mimi ndo nikatoka mbio.
Au kupata wazo la kusema labda nimjaribu kumsukuma huyu jamaa aliyekuwa amesimama hapa?
Hapana, gari ilikuwa spidi sana, gari ilikuwa spidi sana. Wanasema yala binafsi.
Yala binafsi. Ukiwa unamaanisha nini?
Yani kwamba kwanza mtu na kila mtu nafsi yake kwanza. Unaweza ukamwacha hata mwanao kwenye tukio kama lile.
Na ile gari ilivyokuwa imepigwa huku ilielekea wapi?
Ilielekea huku. Baada ya kuona kutoka ilielekea hii Morogoro Road, ikaenda kagonga ukuta wa sheri pale, ndio ikazima pale pale.
Baada ya tukio lile, wewe umeongea nini na Mungu wako baada ya kunusurika pale?
Nilimuomba Mungu sana na nikajua kwamba si kwa ujanja wangu ila ni kwa uwezo wa Mungu.
Na umewahadisia familia ulivyoenda nyumbani?
Nimewahadisia.
Wanasemaje wenyewe?
Wenyewe vile vile walichukulia kwamba ni changamoto.
Na mliweza kuokoa watu wangapi hapa labda kwa haraka haraka na
Wakati wanashuka wale watu ambao wengine walikuwa wanadondoka madirishani, mimi niliona tu kwamba wengine wamepakiwa kwenye ambulance, wengine wamepakiwa kwenye defender ya polisi. Umeona bwana, kwa ajili ya kuwaisha hospitali.
labda ukipewa nafasi sasa ya kuishauri serikali kuhusiana na barabara hii, nini sana sana unaweza kushauri?
Kwanza nilikuwa na shauri mwendo kasi wapangiwe kidogo ile nani wanasema speed limit. Yani wapewe angalau taratibu zile za pale, kwa sababu huku kuna makutano, kwa mfano hii hapa kuna makutano hiyo hapa, yani unakuta kila baada ya wiki lazima ushuhudie vifo. Unaelewa? Kama sio kwa watu wa pikipiki, magari kama hivi. Nikiwa hapa, hii ni ya tatu, hii ya leo ni ya tatu. Nikiwa hapa.
Basi nikushukuru sana.